Kubwa kwenye uwanda wa michezo kwa sasa kwa ardhi ya Tanzania ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho Afrika. Wananchi Young Africans wanaelekeza nguvu zao na maarifa yote kule Algeria kwenye mchezo wa pili. Tuna kumbukumbu nzuri, mchezo wa kwanza ulitamatika kwa wananchi kupoteza kwa idadi ya goli 2 huku Fiston Mayele akiingia kambani kwa goli moja gumu kweli kweli. Wananchi wanazidi kutafuta riziki ya kila siku ya kile ambacho wanakifanya kwenye maisha yao, lakini kutoa maoni yao juu ya timu yao kwa kile ambacho kinaendelea kwa wakati husika haijawahi kuwa ngumu hata siku moja. Hii ni Wasemavyo. Wanasemaje kuelekea mchezo wa pili wa hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika? Yanga anaweza kupindua meza na kuleta kombe nyumbani ama kipi ambacho wanakiona kuelekea mchezo huo wa pili unapigwa pale Algeria? Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Anayekupa sauti Hussein Mchomvu Diego, picha Trend. Tuzungumze na wadau kufahamu nini ambacho wanakiona kuelekea mchezo huu wa pili. Hii ni Wasemavyo, usisahau. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotoa shukrani za nguvu kwa Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa kweli kweli na usiokuwa na ubabaishaji wowote ule. Pia tuko na K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi wanaokupa ulinzi bora na wenye uhakika wa masaa 24. Tuko na Bob Park Latest Movie and Series. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio na Survey mkabala na Mlimani City. Pia wapo jijini Dodoma na Mwanza. Nenda Insta watafute Bob Park Movies ujipatie movies na series mpya za mwaka huu kali, hautajutia kufika pale. Nakukumbusha tena, riziki zinaendelea kutafutwa kama ilivyoada kwa wanadamu kila siku, lakini kutoa maoni haijawahi kuwa kazi ngumu. Hii ni Wasemavyo. Tuwasikilize wadau wanasema nini kuelekea mchezo wa fainali ya pili pale Algeria.
Bana, mimi kwa majina naitwa Seven Luganga, ni shabiki wa Yanga kindakindaki, yani shabiki lialia. Mechi ya kwanza ndio tumepoteza mechi nyumbani kulingana na changamoto za hapa na pale za mvua na hali ya uwanja ilivyokuwa, lakini nina imani na timu yangu imeshafanya hivyo, ikakosa matokeo nyumbani, lakini ikaenda ugenini tukapata matokeo. Kwa hiyo nina imani nayo, kikosi kilivyoondoka, hatuna majeruhi, wachezaji wako vizuri, wana morali, tunawaangalia mpaka mtandaoni. Kwa kabisa wanatupa imani ya kujua kwamba tunaenda kupata matokeo na kumwaminisha mama kwamba sisi ndo wananchi, na kwa vile ametupa usafiri wa kwenda, yani ule usafiri ni wa kwenda kufuata kombe na kuhakikishia, yani huo usafiri wa mama ni wa kwenda kufuata kombe. Sio kwamba basi sisi huo usafiri tumeenda tu kwamba tuzurure na ndege ya mama tuharibu mafuta afu kisha tuje tuipaki pale airport. Tunafuata kombe, ndio kitu ambacho nakwambia. Nina asilimia.
Imani ya kushinda inatoka wapi? Na hali mchezo wa kwanza mmepoteza.
Imani ya kushinda ninayo. Imani ya kushinda ninayo kwa sababu timu yenyewe inaniaminisha hivyo. Timu inaniaminisha hivyo. Nimeenda Rivers United, ni timu ambayo ilikuwa haijawahi kupoteza mchezo kwenye uwanja wake wa nyumbani kwenye haya mashindano. Lakini mimi nimempasua pale pale. Kama una kumbukumbu. Nimetoka hapo nimeenda kucheza na hawa ya Afrika Kusini. Marumo Gallants wale. Na nadhani historia yao mkama mnaijua vizuri, akamtoa Pyramid na nini, hajakuja poteza nyumbani. Lakini nimemgonga pale ngapi? 2. Kwa hiyo matokeo hizo timu mbili na historia waliokuwa nayo ndio inayonipa imani kubwa kwamba naenda kesho kufanyaje? Kushinda mchezo. Uhakika wa goli 2 Yanga unapatikana kabisa. 2 unapatikana, mimi nakuhakikishia. Nakuhakikishia kabisa kwa Yanga ile uhakika wa goli 2, uhakika. Sina wasiwasi na Yanga mimi.
Kwa majina naitwa Saidi Mirja Mpungu, kuna zile AKA Chogo Chuma, au sio? Ya, na ni mwananchi, au sio? Labda niseme nizungumze kiufupi kwa muono wangu kutokana na mapenzi labda, au sio, na hisia zangu za Da Young Africans kwa mechi ya kesho, si ndio? Mimi naweza nikasema sifi moyo, naipa asilimia kama 85 hivi ya ushindi, kwa sababu na yani ni kama historia sawa ya kocha Nasri Nabi, sawa, kufanya hivyo vitu kwenye mechi za away. Yeah. Kesho mimi naamini tutapiga kama 3 hivi, kitu kama hicho, 3. Uhakika yani 3. Yeah, 3 bila. Na niwape labda niwape niseme kama nini, niwape washabiki wenzangu, niwape nguvu, sawa, na wajiandae kupokea kombe 100%.
Yanga pale atoboi. Wale jamaa nilikuwa taifa kule nilicheki mimi mnyama. Kwa taifa kule juzi ile finali. Wale jamaa wako vizuri.
Kwanza wanakimbia, pili wanakatika, alafu tatu wale jamaa warefu. Yaani ukizungumzia kukimbiza mpira wale jamaa wanatoka. Jamaa labda yaani ukizungumzia kupindua Yanga labda wapindue meza. Ila sio kupindua kurudi na kombe Tanzania.
Ulioni?
Sidhani. Mimi nilikuwa mbele kabisa. Yaani nilikuwa mbele na cheki mpira huu. Tena da. Mayele anajitoa. Yaani wachezaji wangejitoa kama wanavyojitoa Mayele. Kidogo, yani kidogo. Labda wangerudi na kombe ila kwa mpira ule pale wale jamaa sioni kama watarudi na kombe.
Hapo bwana tusichefishe na wala tusiweke makona makona. Direct kabisa Yanga inaenda kutolewa. Yaani Yanga inaenda kutolewa. Wale jamaa wamemaliza hapa mchezo wao hapa. Yaani wewe finali wameshaimaliza hapa. Kutokana na Yanga wenyewe baada ya kupoteza nafasi za hapa na pale. Analaumiwa sana Aziz Ki, amepoteza pasi 43. Huwezi kumlaumu Aziz Ki. Ile game yote wachezaji wote watakuwa walaumiwe. Labda kuna baadhi ya wachezaji ambayo wangepata nafasi wangetumia vizuri, lakini baadhi ya wachezaji wamefanya vibaya, lakini timu yote ilaumiwe. Umeona benchi la ufundi, wachezaji wenyewe wanalaumiwa. Umeona, sisi furaha yetu wale kupoteza, kwa sababu wale wakienda pale wakachukua kombe leo wakija, hatutalala. Hatutolala. Sio kama tunaogopa, ila hatutolala. Tunajua kelele zao. Yaani wanaongea, yani wanaongea ongea.
Bwana, mimi naitwa Buda au Ahmadi jina lingine.
Mtazamo wako kuhusu mchezo wa pili wa fainali?
Mimi mtazamo wangu kuhusu mchezo wa pili wa fainali ni kwamba mimi naamini kama itakuwa ni imepangwa kwa ajili yetu, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tunaweza tukachukua. Lakini kule ni kama sisi kushinda ugenini kwenye msimu huu kwetu imekuwa sio kitu kigeni sana. Kwa kama tutaenda kule tutashinda, itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, tutachukua kombe inshallah Mwenyezi Mungu akijalia fresh. Lakini imani yangu kombe tunalichukua, naamini hivyo. Lakini sasa kama itatokea matokeo tofauti na hayo basi itakuwa so riski.
Kwa jina naitwa Hussein Selemani, ya nickname naitwa Nature Boy.
Yako kuelekea mchezo wa pili wa fainali.
Maoni yangu mimi kuwa mategemezi ya Yanga kupata kombe mwaka huu itakuwa sio kweli, kwa sababu kwao wameshapigwa, uko ugenini unakoenda ndo watazidisha kufungwa zaidi hapo.
Kama goli ngapi?
Ya kwa wastani kama lazima wakale goli 2, anapungua sana 1. Ya, ila kwa ushindi Yanga kuchukua kombe.
Jina langu mimi naitwa Mr. Salumenta.
Maoni yako kuelekea mchezo wa pili wa fainali?
Maoni yangu kuhusu hii fainali, naamini kuwa Yanga inaenda kupindua matokeo. Naamini hilo yani. Kwa goli 2 tu yani kabisa. Uhakika kabisa. Labda kule inyeshe mvua.
Mvua ilikuwa ni kikwazo hapa.
Mvua ni kikwazo kwa klabu ya Yanga yani. Mara kibao huwa ikinyesha mvua Yanga haifanyi vizuri.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari.